Jioni. Tupo tayari Bwana ukaweze kutuhudumia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twaomba na kushukuru, amen. Naomba tuketi, wana wa Mungu. Wana wa Mungu, wakati ambapo mwana wa Mungu anataka kufanikiwa, kunazo sauti tofauti tofauti ambazo wakati fulani zinainuka ili kuleta vitisho mwana wa Mungu asifikie mafanikio yake. Ayubu 15:21 inasema, Ayubu 15:21, sauti za utisho zi masikioni mwake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila sauti za utisho za mteka nyara zinazotaka kuteka maisha yangu, maisha yangu hayatatekwa. Maisha yangu popote pale nilitekwa na sauti za mteka nyara, na nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Kristo. Ati sauti za utisho si masikioni mwake, katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Mwana wa Mungu, sauti za utisho ni roho ambazo huwa zinainuka ili kuzuia usipate mafanikio yako. Wakati unapotaka kufikia upenyo, unataka kufikia mahali ambapo pa kupata ushindi, hizo sauti zinapoinuka zinachelewesha mambo husika kwa maisha ya mtu. Kunao watu mambo yao yamechelewa kwa sababu ya sauti za mteka nyara. Kunao watu ambao hatima zao zimepindishwa kwa sababu ya sauti za mteka nyara. Sauti hizi zinapoinuka huwa zinafanya mtu adumae, zinaleta roho ya ufukara, zinaweza sababisha mtu asitesite, asifikie maisha yake, zinaweza fanya mtu ashindwe pale anapokaribia upenyo wake. Yaani unapotaka kufika kwa upenyo, hizi sauti zinapoanza kuinuka zinaanza kuzuilia usifike kwa upenyo wako. Lakini kwa neema ya Mungu hautashindwa pale unapokaribia upenyo katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo 26:12 mpaka 15. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali na kondoo, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu aligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombana na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hakugombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule, akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yangu, baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila roho inayosababisha watu kugombania vitu vya kwangu, watu kuchukua vitu vya kwangu, kile ambacho ni cha kwangu hakitachukuliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mteka nyara inayoinuka ili kuteka vitu vya kwangu, vitu vya kwangu havitatekwa katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Mungu, Nguvu za giza zinazoinuka ili kuchukua vitu vya kwangu, wakati umefika. Nakataa roho ya mteka nyara. Wafalme wa Pili 6:1-7. Wafalme wa Pili 6:1-7. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Geukia mwenzako mwambie, pale pale walipokuangushia, pale pale ulipokwamishwa, pale pale walipofunga njia zako, pale pale leo unainuka tena, leo unarejeshewa tena. Akasema kiokote. Basi akanyosha mkono akakitua. Wana wa Mungu, nataka uelewe, sauti za vitisho ni sauti ambazo huwa zinateka mafanikio ya mtu ili mtu asifikie malengo ambayo amekusudia katika maisha. Tumesoma katika maandiko haya, unaona kwa namna moja ama nyingine, mtu ambaye anaitwa Isaka. Isaka hakuwa na matatizo katika uso wa nchi mpaka wakati ambapo alianza kupanda mbegu juu ya uso wa nchi na akaonekana ameanza kufanikiwa. Alipoonekana ameanza kufanikiwa, akaonekana kwa namna moja ama nyingine amefika mahali pa kupokea neema ya Mungu ama utukufu wa Bwana, na kibali cha Bwana kimeonekana katika hatima yake. Ndipo alipopanda mbegu, Biblia inasema akapata mavuno. Alipopata mavuno, Biblia inasema wale wenye mji ule wakaanza kumwonea wivu, wakamhusudu, wakamwambia, Bwana wewe toka katikati yetu, maana una nguvu kutuliko sisi. Roho ambayo ni ya vitisho huwa inajitokeza mahali ambapo kuna harufu ya mafanikio. Unapoonekana unataka kufanikiwa, ndio sauti za vitisho zinainuka. Sasa hapa mtu ambaye anaitwa Isaka ni kama alisema ndani ya moyo wake, kilichomuua baba yangu hakitaniua mimi, kilichomkwamisha babangu hakitanikwamisha mimi. Akafika mahali akaanza kina Abimeleki wakapambana naye, na wale kina Abimeleki wanaopambana naye walipambana pia na babake Ibrahimu, lakini yeye hakukata tamaa. Ni kama aliamua ndani ya moyo wake, akapiga moyo konde, akasema, kilichomshinda baba yangu hakitanishinda mimi, kilichokwamisha watu wa kwetu hakitanikwamisha mimi. Mimi nitakuwa mtu ambaye kile kilichowashinda wao, mimi nitakuwa mshindi, mimi nitakuwa mbadilisha historia, mimi nitakuwa mtu ambaye nitageuza meza kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Alipochimba kisima cha kwanza, Biblia inasema akaanza kufukua, akaanza kuchimba vile visima vya baba yake vilivyokuwa vimefukiwa. Geukia mwenzako, mwambie mwenzako, ni kitu chako kipi kimefukiwa? Muulize tena, mwambie mwenzangu, ni kitu chako kipi kimefukiwa? Mtu kumbe anaweza fukiwa katika ulimwengu wa kiroho. Sasa kile kilichofanyika, alipochimba kisima cha kwanza wakakigombania, akakiita Sitna. Akachimba kingine wakagombania, akakaita Eseki. Lakini hakukata tamaa, akaendelea. Alipochimba cha tatu hawakugombania, basi akakiita Rehobothi. Akasema, Bwana amenipa nafasi katika nchi na Bwana amenizidisha, na akaendelea kumwabudu Mungu. Roho ambayo ni roho ya mteka nyara huwa Nataka kwa namna moja ama nyingine ifunike hatima ya mtoto wa Mungu, inafunika masuala ya mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu asipate kile anachokihitaji. Yaani roho hii huwa inataka ufunikwe, inataka usionekane katika uso wa nchi. Sauti hizi ambazo ni sauti ya damu ya ukoo huwa zinaenda kuamsha madhabahu ya watu wa kwenu, ili wewe upigwe vita, usiwahi fikiria viwango ambavyo ni vikubwa. Lakini Isaka hakukata tamaa. Alipojenga ile hawakugombania tena, akajenga madhabahu, akalitia jina la Bwana. Wana wa Mungu, nataka uelewe, kunazo sauti ambazo usipozinyamazisha hizo sauti huwa zinaendelea zikinena, zikileta vitisho katika maisha yako. Kunaye mtu ambaye anaitwa Elisha. Katika siku za utumishi wake, wana wa manabii wakamwambia, Bwana wetu, tunaona mahali hapa ni padogo, wacha twende tukate miti ili tukaweze kupanua mahali hapa, ama tukaongezeka ama kuzidi katika uso wa nchi. Kabla ya kwenda kukata miti hapa hawakuwa na matatizo, lakini walipokata miti ikaonekana sasa wanaanza kufanikiwa. Hapo ndipo Biblia inasema sasa wamemaliza, ndio shoka la yule mtu, boriti la ile shoka likazama ndani ya maji. Lakini yule akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kile kitu ni cha kuazimiwa, ama ni kitu kiliazimiwa, kile ni kitu ambacho nimeazima mahali. Geukia mwenzako mwambie, matatizo ya vitu vya kuazima. Sasa hapa kile kitu alichoazima kinataka kuzama, lakini ashukuriwe Mungu, kulikuwepo na nabii ambaye ni Elisha. Akasema, jamani, mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Pale walipokukatia pale pale, leo unaelea tena. Pale walipoangusha kazi ya mikono yako, pale pale unainuka tena. Pale ulipokwamishwa, pale pale unapokea urejesho tena. Pale pale, geukia mwenzako mwambie, pale pale ninainuka tena mahali hapo. Pale waliponiangushia ninainukia tena pale. Pale waliponisema vibaya nitainuliwa tena pale, ili waseme vizuri, wamtukuze Mungu wangu. Sasa ikafika mahali ambapo namna moja ama nyingine ni masuala ambayo yanainuka, ni masuala ambayo roho hii ambayo ni roho ambayo naita ya sauti ya vitisho huwa inapenda kutishia mtu. Biblia tumesoma katika Isaya 29:1 mpaka 4 pale. Biblia imesema kitu cha kimsingi sana. Inasema kuna mahali palikuwa panaitwa Arieli, na palikuwa ni mahali pazuri, mpaka Daudi akafanya kituo chake mahali pale, akaona hapa patakuwa ni makao yangu. Baadaye Biblia inasema mwaka kwa mwaka, mahali ambapo wanataka washerekee, wapate furaha, wapate neema, mwaka kwa mwaka wanakuwa kuna vitu ambavyo wakitaka viende, wakitaka vitu vifanyike kwa namna moja ama nyingine, unapata wakifikia wakati kama huo, kunakuwa na maombolezo, kunakuwa na kilio. Ndio nabii wa Mungu, Mungu akamfunulia akamwambia, mji huu umehusuriwa, umepigwa ngome pande zote, na hizo ngome hazitaki mtu yeyote akainuka. Bwana akamwambia, zile ngome zinanong'ona kutoka mavumbini, zinanena kutoka ardhini, na sauti yake inatoka katika nchi kama sauti ya mtu mwenye pepo. Isaya 19 mstari wa 3 hapa kabla isome. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitabadilisha mashauri yake, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wachawi.
Mstari wa 3 unasema, nitawaondolea Wamisri uhodari wao, nitaivuruga mipango yao, watatafuta maoni kwa sanamu na mizimu, wachawi, mizuka na mapepo.
Uhodari wao. Unaposikia pepo, pepo tu si pepo. Kiuliza mtumishi wa Mungu atakwambia mapepo yako na hierarchy ama viwango tofauti tofauti. Utapata na watumishi wa Mungu mtakubaliana nami, wasomi wa Biblia na wana wa Mungu. Kuna aina ya mapepo yanaitwa mizuka. Kuna mapepo yanaitwa mizimu. Kuna mapepo yanatokana na upigaji ramli. Kuna mapepo yanatokana na miungu ya sanamu. Sasa mapepo kama hayo, Zinatoka ni sauti za vitisho kutoka vijijini mwao. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila roho ya vijijini inaoniandama kila mahali ninapoenda inataka nifanane kama watu wa vijijini kwetu, wale watu ambao hawakufanikiwa, navunja madhabahu mabaya ya vijijini katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za vijijini ninazikataa katika jina la Yesu Kristo. Haya madhabahu mabaya yanaweza otea ama kufuatilia mtu kutoka vijijini. Zaburi 10:5 mpaka 13. Zaburi 10:5 mpaka 13. Zaburi 10:5 mpaka 13. Njia zake ni thabiti kila wakati, hukumu zako ziko juu asisione. Adui zake wote awafyonya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa, kizazi baada ya kizazi sitakuwamo taabuni. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma, chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Hukaa katika maoteo ya vijiji, ati hukaa katika maoteo ya nini? Mahali pasiri humua asiye na hatia, macho yake humvizia mtu duni. Huotea faragani kama simba pangoni, huotea mkamate mtu mnyonge, na humkamata mtu mnyonge akimkokota wavuni mwake. Hujikunyata na kuinama, watu duni huanguka kwa nguvu zake. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau, auficha uso wake, hauoni kama. Haya madhabahu ambayo ni madhabahu mabaya, madhabahu fuatilizi, ni madhabahu ambayo yanaotea mtu, yanaweza otea mtu kutoka vijijini. Inataka kwa namna moja ama nyingine, roho ya vijijini inatisha mtu. Ndio utapata kunao watu wanaota ndoto wakati fulani, kuna ndoto ambazo huwa naziita ndoto za vitisho. Hizo ndoto zinatishia mtu. Unaona wakati fulani kwa namna moja ama nyingine, anasema ninaota mara kwa mara ni kama ninatembea pekupeku, pengine najipata mara kwa mara ninaota niko vijijini kwetu. Ama mtu anaota ndoto anatamani kujinyonga, si kupenda, ni matokeo ya roho za vitisho ambazo zinataka ufanane kama kijiji cha kwenu. Ayubu 7:13 mpaka 16. Ayubu 7:13 mpaka 16. Hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Nataka useme, e Bwana Mungu, nakataa roho za vitisho, kila madhabahu ya vitisho wanaonitisha nayo kwa ndoto ili kunitia hofu katika njozi zangu au katika maono yangu. Nakataa roho za waliokufa wanaoniandama katika ndoto, wanaoniandama katika kazi za mikono yangu. Kila sauti za vitisho leo ninaziondoa katika jina la Yesu Kristo. Hizi roho za vitisho zinaweza vaa sura ya mtu wa kwenu, zinaweza vaa sura za watu waliokufa, ama zinaweza vaa sauti ya watu fulani. Wewe ufikirie ni watu wa kwenu ama ni nini, lakini ni mapepo yamejigeuza ili kukutishia hatima yako usipate mafanikio. Ayubu 4:12 mpaka 17. Nataja taja tu, nataka tuombe. Ayubu 4, Ayubu 4:12 mpaka 17. Ayubu 4:12 mpaka 17. Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake, katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku. Hapo usingizi mzito kuangukia kwa wanadamu. Hofu iliniangukia na kutetema, iliyotetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu. Ati pepo ilipita wapi? Na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake, nisiweze kutambua nini? Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Sauti ikifanya nini? Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Kunazo sauti ambazo shetani anavaa nyuso ambazo ni nyuso za kuzimu kuja kutesa wakazi wa dunia. Watu ambao wangekusaidia. Hizo sauti za vitisho zikitokea, ni kuonyesha mfano hapa haraka haraka. Hizi sauti za utisho zinafanya nini? Ayubu 30. Ayubu 30:9 mpaka 16. Ayubu 30:9 mpaka 16. Ayubu 30:9 mpaka 16 inasema, na sasa mimi nimekuwa wimbo wao, Nami nimekuwa simo kwao, wao hunichukia na kujitenga nami, hawachi kunitemea mate usoni. Kwani ameilegeza kamba yake na kunitesa, wala hajizuii tena mbele yangu. Kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Waiharibu njia yangu, wauzidisha msiba wangu, watu wasio na msaidizi. Wanijilia kama wapitao katika ufa mpana, katikati ya magofu wanishambulia. Vitisho vimenigeukia, vitisho vimefanya nini? Huifukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Sasa nafsi yangu inamwagika ndani yangu, siku za mateso zimenishika. Yaani roho ya vitisho, roho ya nini? Roho ya nini? Hufukuza heshima ya mtu. Roho ya, yani heshima inasema huifukuza heshima yangu kama nini? Kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Hii roho ambayo ni sauti za vitisho, yani mtu anafika anaona karibu mafanikio ndio haya, baadaye anapita kama upepo. Ama mtu anaona heshima ndio hii, baadaye ile heshima inatoweka kama mawingu. Sikupenda, ni vitisho. Mtu anasema nilikuwa nafikia karibu mahali pa kupata cheo, nilikuwa nafikia mahali pa kupata ndoa, nilikuwa nafika mahali ambapo nikupata kitu fulani, lakini baadaye vitu vinageuka kwa njia isiyoeleweka. Kwa sababu hiyo roho huwa inapiga wasaidizi wa hatima. Inasema nimekuwa kwao kama wimbo, nimechukiwa na watu wamechukia kunijitenga nami bila sababu. Amelegeza kamba yake na kunitesa. Roho hii ya sauti za vitisho inaleta mateso. Ati nasema kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Yaani mambo yako yanaenda vizuri, baada ya kipindi fulani anasukuma kando, kila kitu kinaharibika. Waiharibu njia yangu, wauzidisha msiba wangu, watu wasio na nini na msaidizi. Isaya 29:20 mpaka 24 inasema, kwa maana mwenye kutisha ameangamizwa. Mwenye kutisha amefanya nini? Nataka useme kila roho ya vitisho leo inaangamizwa. Kila roho ya vitisho iliyonitishia kutoka na kule ninapotoka, iliyosema mimi ni nani, nitafika mahali hapa, sitainuka kupita viwango hivyo, leo naangamiza roho ya vitisho. Kwa maana mwenye kutisha ameangamizwa, naye mwenye dharau amekoma. Sema, e Bwana Mungu, kila roho ya madharau, roho ya kudadalishwa, roho ya kuonewa, leo inakomeshwa. Na wote watazamiao uovu wamekatiliwa mbali. Jana leo unatembea, lakini kuna wale watu ambao wanasema huyu ataondoka lini? Huyu kwa namna moja ama nyingine, mbona anafika hivi viwango? Ninaona Mungu anakatilia mbali nguvu zote za uadui katika jina la Yesu Kristo. Hawa mfanyao mtu kuwa amekosa katika neno. Sauti za vitisho huwa zinafanya mtu aonekane mkosaji wakati ambapo yeye si mkosaji. Anasingiziwa na kumgeuza mwenye haki kwa kitu kisichofaa. Geukia mwenzako mwambie, mwenye haki mwenzangu, ni watu walikugeuza kuwa kitu kisichofaa. Yaani ulikuwa mtu wa manufaa, lakini wanakugeuza unakuwa kama kitu kisichofaa. Basi Bwana aliyemkomboa Ibrahimu asema hivi katika habari za nyumba ya Yakobo, Yakobo hatatahirika sasa, wala uso wake hautabadilika rangi yake. Uso wake hautabadilika nini? Geukia mwenzako mwambie, hii rangi ya uso wako ni ya kwako ama ilishabadilishwa? Sasa hii ni mambo ya rohoni. Kunao watu wamebadilishiwa, askofu, tunapoenda kuomba wamewekewa uso ambao ni uso wa vitisho. Akiona tu na askari hapa anamwambia njoo. Yaani hata kama hana kosa, anaweza kumwambia hata kama hana kosa, atamalizia lock up, atamalizia baadaye kotini, unapata gerezani na hana kosa. Ambia mwenzako mwambie aliwekewa uso wa mahakama, aliwekewa uso wa gerezani. Hivyo ndivyo ilivyo. Kunao watu wamewekewa uso hata wa roho za uzinzi ama ukahaba. Usinipige mawe nikupe ile andiko, nataka tuombe. Haya. Uzuri ya mzee wa maandiko, geukia mwenzako mwambie huyo mhubiri anaitwa mzee wa maandiko. Ukifikiria utampata kwa sababu amesema habari za kwake, anakupa andiko ili neno lenyewe lijitetee. Yeremia 3:3. Geukia mwenzako mwambie, mwenzangu, una uso wa aina gani? Yeremia 3:3 inasema hivi: Yeremia 3:3 inasema, kwa sababu ya manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba. Ati kipaji cha uso wa nini? Ulikataa kutahayarika. Kumbe mtu anaweza wekewa uso wa kahaba. Wewe unashangaa nini inatendeka? Kumbe ni uso. Ambia mwenzako, mwambie matatizo ni uso. Leo naona unawekewa uso wa kibali, utawekewa uso wa harufu ya hela, utawekewa uso wa neema. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila uso niliyewekewa ambaye inanitoa kwa mapenzi ya Mungu, ninaondoa hiyo uso. Popote niliwekewa uso wa kipaji kisichofaa, naondoa hiyo roho, naondoa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Mungu, kila mteka nyara aliyeteka uso wangu, leo narejesha uso wangu. Leo narejesha nini? Nahum 2:1-2. Nahum 2:1-2 inasema hivi: yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Amepanda juu mbele ya nini? Geukia mwenzako mwambie, wewe umepandishiwa nini juu ya uso wako? Zishike silaha. Uko tayari kuzishika silaha? Ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Maana watekao nyara wameteka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao. Wakati umefika. Popote waliharibu mizabibu yako, popote mteka nyara aliteka fahari yako, naona utukufu wako unarudi, naona kibali chako kinarudi. Popote waliteka uso wako, sema, e Bwana Mungu, naomba urejesho wa uso wangu. Popote uso wangu ulitumiwa kwa njia isiyofaa, e uso wangu, rejea sasa. Kila sauti iliyokuwa ikinena kutoka kwa ukoo, pengine kupitia ndoa, kupitia lango la jina, kupitia lango la familia au lango la mbali, wakati umefika. Ee Bwana Mungu, kila vyanzo vya sauti zisizofaa na nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti.